Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika kipindi cha maswali yahusuyo imani. Leo hii utakuwa nami Frateli Renatus Kazimoto kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea, nikijibu swali la mtazamaji na msikilizaji wetu Nasani Gaudens kutoka Jimbo Katoliki la Iringa anayetufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Yeye ameuliza, je, watakatifu wote katika ukamilifu wa maisha yao hawakuwahi kutenda dhambi au hawakuwahi kuanguka katika dhambi? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, naomba nianze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Uwe nasi e Bwana katika kipindi hiki. Roho Mtakatifu uliye mwalimu na kiongozi wetu, ukawe yote katika yote tunayoenda kujifunza, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, neno mtakatifu humaanisha mtu aliyeteuliwa, aliyetengwa au kupewa nafasi maalum ya kumtumikia Mungu. Katika Agano Jipya, waamini wote waliobatizwa waliitwa watakatifu kwa sababu ya wito wao wa kuishi maisha matakatifu. Habari hii tunaipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 1 aya ya 7 na waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 1 aya ya 2. Katika matumizi ya Kanisa Katoliki, neno mtakatifu limekuwa na maana pana zaidi, likiashiria wale walioishi maisha ya kipekee ya fadhila na wameshatangazwa rasmi na kanisa kuwa ni watakatifu. Kanisa humtangaza mtu kuwa ni mtakatifu kwa mchakato wa unaojulikana kama canonization au kwa lugha ya Kiingereza canonization. Mchakato huu huangalia maisha ya mtu, kiwango cha fadhila alichoishi, ushuhuda wa imani yake, na mara nyingi uthibitisho wa miujiza kupitia maombezi yake baada ya kifo. Na hufuata hatua ya nne ya kutangazwa mtakatifu. Hatua ya kwanza, mtu hutambuliwa kama mtumishi wa Mungu pale anapoanza kuchunguzwa maisha yake na sifa zake kiroho wakati bado angali hai. Hatua ya pili, anatambuliwa kama shahidi wa fadhila, kwa lugha ya Kiingereza venerable, pale anapochunguzwa ameishi kwa kiwango gani cha fadhila. Hatua ya tatu, anakuwa mwenye heri, kwa lugha ya Kiingereza blessed, baada ya kuthibitishwa kwa muujiza mmoja. Na hatua ya nne, anatangazwa mtakatifu baada ya muujiza wa pili kuthibitishwa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, kwa ufupi, watu wote isipokuwa mama yetu Bikira Maria wamezaliwa wakiwa na asili ya dhambi kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza, yani Adam na Eva. Na dhambi hii ya asili ndiyo inayompelekea mwanadamu anakuwa na maelekeo ya kukataa mapenzi ya Mungu. Maisha ya mwanadamu ni mapambano ya kiroho dhidi ya maelekeo haya ya kutaka kukataa mapenzi ya Mungu. Yanamhitaji mtu binafsi kuwa tayari kushirikiana na neema ya Mungu ili aweze kushinda mapambano hayo ya daima. Kwa hiyo, watakatifu katika maisha yao walikubali kwamba walikuwa na udhaifu wa kibinadamu na walikiri makosa yao mbele za Mungu. Waliishi maisha ya neema kwa kujitolea kwa Mungu, walifanya mapambano ya kiroho ili kushinda udhaifu wao. Mfano mzuri ni Mtakatifu Agustino wa Hippo ambaye alikiri dhambi zake za zamani na alisema kwamba alikimbilia kwa Mungu ili apate wokovu. Anaeleza wazi kwamba hakufikia utakatifu kwa sababu alikuwa mtakatifu kutoka mwanzo, bali kwa neema ya Mungu. Waliweza kupokea toba na kuishi maisha ya fadhila. Biblia ina mifano mingi ya watu walioitwa na Mungu kuwa wateule wake, lakini walikumbwa na dhambi na udhaifu wa kibinadamu.
Hata katika hali zao za dhambi walikuwa tayari kutubu na kurejea kwa Mungu. Mtume Paulo aliyejulikana kama Sauli alikuwa mtesaji wa Kristo, lakini aligeuka na kuwa mtume wa Kristo. Alikiri udhaifu wake na akapata wokovu. Habari hii tunaipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 19. Hii ni ishara wazi kwamba utakatifu haukamilishwi kwa kutokuwa na dhambi, bali ni njia ya kujitahidi kushirikiana na neema ya Mungu. Mtakatifu Maria Magdalena pia alikuwa na maisha ya dhambi, maisha ya uzinzi kabla ya kukutana na Yesu, na baadaye alibadilika kabisa. Tunaipata habari hii katika kitabu au katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 7 ya 36 hadi ya 50. Kwa hiyo tunafundishwa kuwa utakatifu si hali ya kutokuwahi kutenda dhambi, bali ni mwitikio wa dhati kwa neema ya Mungu, toba ya kweli, maisha ya fadhila yanayoendelea hadi kifo. Mtakatifu Petro pia ni mfano mzuri ambaye alimkana Yesu mara tatu, lakini baadaye aligeuka kwa majuto na kwa machozi kwa ajili ya kumrudia Mungu. Katika Agano la Kale pia Mfalme Daudi ni mfano mwingine wa mtu aliyeanguka katika dhambi ya uzinzi na uuaji, lakini alitubu kwa dhati mbele za Mungu. Habari hii tunaipata katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 11 hadi sura ya 12. Daudi ni mfano wa mtu aliye na udhaifu wa kibinadamu, lakini alijua jinsi ya kurudi kwa Mungu kwa toba na kuishi kwa fadhila. Dhambi ni sehemu ya maisha ya binadamu, lakini pia haitoi kikwazo cha mwisho katika safari ya kiroho. Watakatifu walikuwa wanadamu waliokuwa na udhaifu kama sisi, lakini walishirikiana na neema ya Mungu na wakajitahidi kuishi maisha matakatifu. Ikumbukwe, kila mtu anayeishi maisha ya Kikristo ana wito wa kuwa mtakatifu, ingawa hiyo haimaanishi kuwa hatakuwa na mapungufu au dhambi katika maisha yake. Kila mtu ana nafasi ya kutubu na kurejea kwa Mungu kwa moyo mnyofu. Katika Kanisa Katoliki, watakatifu wanaeleweka kama mashahidi wa neema ya Mungu na maisha bora ya Kikristo. Wanazingatiwa kuwa wamefikia hali ya ukamilifu kiasi cha kuwa mfano wa kuigwa na waamini wengine. Hii haimaanishi kuwa walikuwa wakamilifu tangu mwanzo wa maisha yao hadi kifo, bali kwamba walipambana na udhaifu wa kibinadamu, wakatubu walipoanguka na wakaendelea mbele kwa neema ya Mungu hadi kufa wakiwa katika hali ya neema. Watakatifu walishirikiana kwa ukamilifu na neema ya Mungu hadi mwisho wa maisha yao. Wakapambana na vishawishi na changamoto, wakajitoa kwa Mungu kwa moyo wote. Kwa hakika watakatifu wengi walitoka katika hali ya dhambi, lakini hawakubakia katika hali hiyo, hawakubaki humo dhambini. Walikubali mwito wa Mungu wa kugeuka, wakatubu, wakaishi maisha mapya ya neema. Hii ni ishara wazi kuwa utakatifu ni mchakato unaojengwa katika maisha yote, si hali ya ukamilifu wa moja kwa moja. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, na hapa ndipo mwisho au tamati ya majibu yangu. Napenda kukukaribisha kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Tunawakaribisha pia kuendelea kutuuliza maswali mbalimbali kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu namba 0759952502 au barua pepe maswalimaria@gmail.com. Bila kusahau kuiwezesha redio yetu kwa kuichangia kupitia M-Pesa, Airtel Money, Mixx by Yas, Halopesa, Ezypesa kupitia namba 100 200. Ulikuwa nami Frateli Renatus Kazimoto kutoka Jimbo Katoliki la Lindi, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Karibu tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho haya. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuishi kwa kufanya toba ya kweli na endelevu na hatimaye tujipatie utakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.